Welcome again kwenye show yetu ya Kijanja Love Pop Balloon in Tanzania. Na kama unavyojua tulienda break kidogo, tumerudi, mchakato umeenda, gentleman wetu kapita hapa, lakini papatu papatu tia maji amekosa mwenza. Nikasema siwavunji moyo madada wangu, siwavunji moyo. Na sasa hivi nawaletea kigongo kingine bwana. Kama kawaida, kuwa huru. Uliza mwanaume kwanza kitu gani unataka, wewe ni wa aina gani, mpige maswali, muelewe. Na kama unaona tunaweza vingine tutarekebishia mbele ya safari, acha baluni. Ukiona hatufiki mbali, waste no more time, just pop the balloon. Na ladies and gentlemen, allow me nimlete gentleman wetu wa leo karibu on the stage ya Love or Pop Balloon in Tanzania. Welcome. Niwaambia ni mtanashati. Hello.
Hello.
Mambo vipi?
Poa.
Nitumie lugha gani? Maana umekaa Kinyamwezi sana.
Yeyote Kiarabu, Kihindi, vyovyote utakavyoweza.
Are baba meridhindika kiae Kihindi. Mimi ndo nilipoolewa kule shehe Kihindi, usinitesti.
Zindeki hamare.
Hey, kwa hiyo mapenzi yapo. Jamani Wahindi tunawajua wana mapenzi. Bro, unaitwa nani?
Mi naitwa Arafat.
Arafati, una miaka mingapi? Unafanya nini?
Mi nina miaka 25 na pia nauza mitumba, yani nauza bags za kike, za safari na pia za mgongoni na viatu pia.
Fanya biashara.
Mfanya biashara.
How is the business? Biashara sasa hivi ikoje?
Biashara?
Ikoje? Ni high season au ni low season? Hela ipo au hamna?
Biashara iko vizuri kwa sababu mi nauza, yani nauza begi za shule pia kwa wakati wa msimu wa shule pia nauza.
Msimu wa shule.
Kwa msimu wa kawaida pia nauza.
Tatizo lake ni kuuza mabegi, kuwa mfanya biashara. Hilo ndo tatizo. Hii mimi Arafat, hii lazima tuijue. Labda ana nini, hataki kufanya kazi, labda hataki mwanaume ambaye anafanya kazi. Hebu hii tujue mapema. Unaitwa nani? Na hebu tuambie. Hajamaliza kujiintroduce.
Kwa jina naitwa Miss Eli. Mimi ni daktari na pharmacy yangu. Yeah. Cha kwanza namata kwenye age. Age hapana. Pia kwa mwonekano wake, hemu aende hivi arudi. Tena nimwangalie vizuri. Atembee hapa aende arudi.
Bwana Arafat, kama unavyojua, ni hawa pia ni masingo wanaoangalia. Sasa anataka ajiridhishe, kama haitokuia ugumu, tuone anachokitaka.
Sasa
Arafat amejiamini kama unavyomuona, ni Mnyamwezi, anajua anachokitaka, anajua hapa amekuja kutafuta. Unamuona? Unamuona Arafat?
Ndio namuona. Muondoko wake pia sijavutiwa nao. Nahisi kama kuna vitu huko ndani havitakuwa sawa.
Kwani wewe una date muonekano au hebu
Yaani si date muonekano. Muonekano wa mtu unaweza ukajaji kilichopo ndani. Unanielewa?
Arafat, una swali la kumuuliza? Mimi atakuwa mengi.
Yaani kwa muondoko ule anatembea. Hatembei kama gentleman, eh? Hatembei kama gentleman, hatembei kama gentleman. Yaani anatembea kama hivi.
Sasa hiyo ni kikike hiyo.
gentleman anatembea vipi?
Hivi hatembei ki gentleman.
Gentleman anatembea vipi? Huyo ni askari au gentleman?
Askari unataka askari atembee.
Askari anatembea hivi.
Yaani tembea ki gentleman. Yaani unatembea kama kama vile suruali moja imeshuka vile nini.
Weka mic hapa. Weka mic hapa tukusikie.
Yaani kama suruali imeshuka. Yaani anatembea kama suruali yani hivi.
Mi natembea kawaida, natembea kawaida. Hivi ndo navyotembea.
Unaona hivyo anatembea kama anadunda.
Sasa mi natembea vipi jamani? Mi natembea kawaida.
Unatembea kama unadunda, yaani kuna vitu haviko sawa, haviko sawa.
Labda utuambie gentleman anatembeaje?
Yaani mwanaume unaona kabisa mwanaume anatembea. Unanielewa? Unajua hapa kweli nina mwanaume. Hata ukizinguliwa na mtu, unajua una mwanaume pembeni. Hapa nikizinguliwa na mwanaume kweli?
Au unataka atembee hivi? Yaani labda utuambie atembee, labda sura kaiweka kama nakuua muda huu au.
Maybe.
Hamna, sio sura. Sura hana mbaya, ni nzuri sura. Ila yani muondoko unajua kama sijui nisemeje. Hata vitu vya ndani huko sidhani kama ataweza kwa kweli.
Unaweza ku yani, let me ask you something.
Yani sijakuelewa naweza nini?
Nataka nikuulize kitu.
Ya uliza.
Kwa mfano ukiwa kitandani pale kwenye ile tendo letu lile, unaweza ukawa ukarecommend kwa muda wa masaa mangapi?
Yani in short siwezi kulizungumzia hilo swala. Yani ila mimi wewe, yani the way ulivyo, sidhani kama unaniweza kwa kitandani mimi jinsi nilivyo.
Mimi ndio maana
Kwa sababu mimi ninavyojiona mimi bado kijana mdogo, afu damu yangu bado inachemka.
of course sawa, kijana mdogo, it's okay.
Mimi nakuona kidogo kama umri wako na mimi tofauti. Kwa hiyo wewe sidhani kama unaweza ukanihimili mimi kitandani.
Sikiliza, ukisema wewe ni umri sijui kijana, mapenzi hayana umri, si ndio?
Yeah.
Mapenzi hayana umri, si ndio? Right?
Uh-huh.
Sasa ukisema umri wako wewe, mimi sikuwezi, ndio maana nimekuuliza which time.
Yaani wewe unaonekana hapo ulipo ni mchovu.
Mimi ni mchovu? Mimi siko mchovu kaka, mimi nafanya gym, siko mchovu, siko mchovu.
Yaani unavyokuona ni yeah, so kweli. Sidhani kama unaniweza kwa sababu hivi unajua vijana wa Tanga Wadigo unawajua vizuri kwenye mapenzi.
Yani mimi naweza, mimi naweza.
Hebu subiri kwanza.
Wadigo unawajua vizuri kwenye mapenzi wewe.
Leo umejichanganya kwenye mtumbwi wa kibwengo. Sasa nikwambie, wewe umemuuliza kwamba anaweza akasustain masaa mangapi kitandani, amekwambia wewe ni mchovu na yeye ni mdigo. Bro, wewe ni masaa mangapi bora unajiamini hivyo?
Yaani siwezi kuzungumzia masaa.
Ila wewe unakwenda.
Ila siwezi yani nikajisifia kwenye hilo swala.
Sio kujisifia, sijasema ujisifie, nimesema useme masaa ambayo unaweza ukarecommend. Umenielewa?
Inategemea sasa kwenye masaa, huenda nikawa sina hisia na lakini mimi niko vizuri sana.
Uwezi mpaka hapo, uwezi.
Anachosema kwamba kuna mtu anahisia naye akaenda dakika 2 na kuna wengine wakakesha.
Hey, yeah.
Labda ndo anachozungumzia.
Basi hapo hatuendani. Hatuendani. Acha yeye.
Basi naona ana yake, labda utakuwa unafanya.
Anamwangalia mtu kwa mtazamo wa nje tu jinsi alivyo, lakini
Sio kwa mtazamo wa nje.
Yes. Basi tunashukuru. Kwa hiyo Arafat, wewe unasema kwamba wewe ni mdigo.
yeah,
Tuendelee huku wakati ukiwa unaangalia maua ambayo nimeweka kabatini yanapendeza sana. Wewe ni mdigo kwenye yale maswala ya kuwa romantic na yale maswala ya 6 kwa 7 unayajua na uko vizuri kabisa.
niko vizuri kabisa, yani niko vizuri sana
Kwa hiyo mwanamke aliyoko hapa asisuesue kwenye hilo swala, uko sawa.
kabisa kabisa.
Labda utuambie Arafat, kama unavyojua ni kupop balloon au kuliacha lipepe. Mpaka muda huu wa so lucky, kuna watu ambao wamekuona hapa, warembo wangu wamekuona, wengine wanajua wewe ni mstaarabu, wanahisi ni mstaarabu, and it's true, wewe ni mstaarabu, very honest.
Sure.
Yamekaa hapa. Lakini wewe ndo unajua mwanamke wa aina gani unamtafuta au unamwangalia. Kwa hiyo mimi ningeomba tu, ambaye unaona katika hawa waliobaki kwamba unaona kabisa sio type, tusipoteze muda, naomba ukapop hilo balloon, tuendelee na mada husika. Mimi nitakuacha, nitasimama pembeni kidogo nikuache kuwa huru. We, hilo hata alitaki, amekupenda. Hiyo haiwezekani Arafati, usifosi. Ha! Ha! Nimefanya makosa. Kosa langu ni lipi Arafati? Kosa langu ni gani? Nimekwambia mmoja. Don't tell me ni wote. Why?
Yani for sure mimi sijaona vitu vyangu. Yani hapa hakuna vitu vyangu. Vitu vyangu yani hapa hamna.
Vitu vyako ni vipi?
Yani yani kama yani wengi hapa naona mishangazi kwangu.
He?
Wengi kwangu mimi naona ni mishangazi.
Samahani kwanza, ngoja nikaitafute mishangazi. Mishangazi ni kina nani? Mishangazi? Eh? Bwana, unatuchanganya hapa, yani ni kwa moto. Mshangazi mimi ninavyojua ni mtu ambaye ameenda age alafu ana minyama nyama. Bro, nimeweka modo pale namba 1. Nikaja nikaleta modo nyeusi hapa. Unataka kusema kuna mshangazi yupi hapa?
Yani sura zao nikiwaangalia, mimi sio mshamba kwa wanawake na nina uzoefu wa kuwajua vizuri wanawake. Hata nikiwaangalia najua huyu age yake the way alivyo najua.
Hapo hapo.
Lakini kwa jinsi ninavyowaona, Yani naona kwangu mimi, kwa umri wangu mimi, naona kama ni mishangazi. Yani siwezi hata nikatoka nikasema naye naenda sehemu nakula naye hata chips au tunaenda sehemu. Kwa mimi muonekano wangu mimi sijaona, sijaona, wallahi sijaona.
Kwa hiyo hawa hapa wote hakuna hata mwenye hadhi ya kwenda kula na wewe chips sehemu.
Sijaona, yani sijaona. Sio kwamba simaanishi kwamba labda mimi ni kijana mzuri sana au nina, ila sijaona kwa mimi.
Na kuomba usogee hapa uanze kuniambia, kwa sababu wewe umepop na umeona huyu msichana hakufai. Unahisi huyu msichana hana nini, wewe unavyoona kwamba hana nini ukaja kupop, kwa sababu hata umjui, hujui wadhifa wake ni nini ambacho kimekufanya just pop balloon.
Yani kiukweli ana sifa zile ambazo mimi nazozihitaji. Na pia kwangu mimi naona hatuko sawa, yani hatuendani hata kiumri, itaonekana kwamba mwanamke kwangu mimi, yani in short ya wote.
Ni mkubwa. He. Shogangu, unaitwa nani na una miaka mingapi? Maana amesema
Narudia kusema naitwa Pudensiana na miaka 24. Ila sina cha kujielezea.
Yeye amesema hana cha kujielezea, songa mbele. Ameona hataki. Njoo. Njoo. Mimi nataka nijue sababu ya mmoja mmoja. Huyu tulishamalizana naye. Nataka nijue sababu ya mmoja mmoja. Huyu akizi nini mpaka umpopie? Kwa sababu kama unavyomuona ni mmoja wa watu wapole sana. Wife material.
Siwezi kumuongelea akajisikia vibaya au siwezi kuongea kwa ubaya. Yani nisiongee maneno akamfanya yeye ajisikie vibaya. Ila kiukweli, yani hata ile reality, yani mimi na yeye, yani two difference, yani tofauti, yani huwezi ukaforce. Yani ni kweli wanasema kwamba mapenzi hayachagui, hayana umri, ila sisi hata dini yetu ya Kiislamu inasema oeni mnawapenda, chagueni mnawapenda, ambao unaona kwamba huyu tunaweza kufanana, tunaendana, tukiongozana, hata tukiwa familia hivyo. Lakini kwa mimi na yeye hatuwezi kuendana.
Hatuwezi. Oh, okay.
Yeah.
Una swali lolote mrembo wangu? Hebu tuambie jina lako, unafanya nini na utuambie kama una swali lolote la kuongeza. Nadhani kijana wangu umemsikia.
Mi naitwa Salma. Kama nilivyosema mwanzoni, cha kumwambia kijana huyu kwamba mi namuona mshamba tu. Kwa sababu yani katika sisi sote hapa, ya hajana mtu. Sio kweli.
Mimi mwenyewe nashangaa, ngoja nikae upande wako.
Sio kweli. Tumekaa hapa wanawake na nusu. Alafu usione mtu, usione mwanamke. Wewe una ubora gani? Una uwenzamu gani? Wewe mbona ni mshamba tu wewe? Ha! Mimi nikakuonea huruma, ukifika hapa nikustiri tu, niseme nimekupenda. Wala usizalilike. Kumbe wewe ndo mshenzi hivyo.
Okay.
Sisi mishangazi.
Amekuumiza sana. Unawaita mashangazi? Inaelekea hiyo kauli imekukwaza sana. Ana ubora gani mpaka akuite wewe mshangazi? Awaite nyie mishangazi?
Mimi hajaniboa. Ila tu namuona kwenye haya maisha atachelewa mno. Atachelewa sana.
Nadhani umesikia. Umesikia na ndio maana labda umekuja kupop balloon, nilitaka kujua.
Yeah, nimemsikia.
Una lolote au tuendelee?
Labda kwa yeye kaona kosa langu mimi ni kuongea ukweli. Mimi nimeongea ukweli wangu. Siwezi kuchagua kitu ambacho sijakipenda kwa sababu ya kumridhisha yeye, eti kwamba nichague tu kwa sababu ya kumridhisha yeye au nini. Mimi nimeongea ukweli wangu. Nina vitu ambavyo ninavyovipenda, mwanamke design fulani. Kwa hiyo nimeongea kweli, sijaona. Hasa kosa langu kama kaona mimi nimeongea, nimesema hivyo kwa ubaya, it's up to yeye jamani.
Tukaona wewe ni mshamba.
Yeah.
Umemwona mshamba.
Sawa, mimi mshamba.
Mshamba sana.
Basi tuende tu kwa sababu tuende. Nataka nijue kila mmoja uliompopia balloon. Na huyu umempopia eh?
What?
Jamani. Shoga nkiki hiki silanyo. He, nkiki hiki ruwa. Umempopia baluni kwa sababu gani?
So kwa ubaya pia. Yani nitangulize tu kwamba sio kwa ubaya, usijisikie vibaya. Yani sio mwanamke ambaye mimi vitu vyangu, yani ninayemtaka mimi. Kama nilivyosema hapo awali kwamba yani yeye anaonekana kabisa mimi na yeye Mimi naweza nikaonekana tukaongozana, mimi naweza nikaonekana mimi mdogo.
Kuonekana kama mtoto wake.
Yeah, hivyo nakuwa uongo.
Lakini
Naitwa Nice. Nataka nijue kwanza alisema mshangazi. Nataka niambie kwanza miaka yangu na miaka mingapi?
anavyoonekana na miaka mingapi?
Mimi hapa na miaka 25. Ila kwa kukisia wewe umri wako unaonekana kama una miaka 28. Sasa sijajua mwili au vipi, lakini kwa mimi nakuona hivyo. Sasa kwa mwanaume, mwanamke akikuzidi umri, hata mnavyokuwa mnakuwa vile mnazeeka, mwanamke anakuwa anazeeka haraka, mwanaume unakuwa kidogo unaonekana bado. Kwa hiyo ni vizuri zaidi, mara nyingi wengi huwa wanaoa mwanamke ambaye amemzidi umri miaka 3, 4. Kwa mimi siwezi kuwa mwanamke ambaye amenizidi umri, kwa sababu mimi nitaendelea kuwepo bado ngangari, wewe utachoka mapema, afu mwisho wa siku itakuwa. Kwa hiyo hivyo ndo maana mimi nimekuwa na choice hiyo.
Okay. Sina miaka 28. Alafu usijaji kitabu kwa nje, kifungue ndani kwanza. Nina miaka 22. Sijui unaelewa?
Basi mwili,
Ya, ndio maana nikakwambia usijaji kitabu nje. Alafu kitu kingine, au mashangazi unawafahamu jinsi walivyo. Mshangazi anatakiwa awe na T3. Mshangazi anamiliki pesa, au wengine ni mashangazi. Alafu kumbe wewe mjomba, kwa sababu umenizidi age. Sijui unanielewa? Yaani alafu sio kwamba mwanamke akiwa na age kubwa anazeeka. Ukimwona mwanamke ana age kubwa alafu anazeeka, hana pesa. Hakuna mwanamke mwenye age kubwa alafu ana pesa akazeeka. You know?
You know.
So usijaji kitabu kwa nje. Alafu cha kukushauri, punguza ushamba.
nashukuru.
Umejinadi kwa kabila lako sijui nini, lakini bado tu ni mshamba. Inaweza kawa hata kitandani pia hamna lolote.
Sawa, nashukuru.
Bro, unasemaje? Unashukuru kwenye hilo swala la kitandani ukawa mshamba, ukashukuruje?
Namridhisha, tunaitikia kumridhisha yeye, lakini mimi najijua, mimi ndo najijua, yeye hawezi kunijua. Yeah.
Hapo nimekupata. Mrembo wangu, naomba tu niende kama ulivyosema, ni mshamba, nimemleta. Wewe umesema hajakizi masharti na vigezo vyako. Bas.
Na ataendelea kuwa hivyo hivyo kila siku.
Umepewa dua mbaya. Kaka, ni kama utakuwa single maisha yako yote kweli.
So mbaya.
Shoga yangu. Au hapa tushatoka? Bado una ya moyoni. Kabla ya moyoni mimi nataka nijue yeye mwenyewe. Wachana na hiyo. Kwa nini umepop? Kwa nini umepop na wasichana bado ni wazuri?
Unajua kila mtu ana macho yake. Wewe unasema ni wazuri, kwako wewe labda unaona ni wazuri, ila kwangu mimi labda naona ni wabaya. Ndio maana wakasema mtazamo wa mtu. Mtazamo wangu mimi sijaona kizuri kutoka kwake. Ndio maana sio kwa ubaya, usije ukajisikia vibaya dadangu. Mimi naongea ukweli wangu wa Mungu, nisiwe mnafiki.
Usijali. Hayo ni maono yako kakaangu, lakini nakushauri.
Yeah.
Ndio maana sijatopa. Nilikusubiria kwa sababu uliingia na pointi nzuri, ukajinadi biashara yako, kama mimi nina familia, ungeweza wote tukasaidiana. Lakini ukiishi hivyo kuangalia mshangazi au umri mdogo unaotaka wewe miaka 20, miaka 21, watakuja kukusumbua sana. Hemu angalia kwenye mitandao sasa hivi watu wanasema watoto wa 2000, hujaisikia ile clip? Hemu njoeni nyinyi watoto wa 2000 wanasumbua sana. Sasa huyo huyo mshangazi unaomsema wewe ndo atajali maisha yako na ndo mtaishi vizuri, mtafanya maendeleo. Lakini unapoangalia eti mimi mshangazi siendani naye wala simjali wala hapana. Hiyo kauli imetoka kwako, lakini siwezi kukulaumu kwa sababu ndo maono yako. Hutaki mtu mshangazi. Kwa hiyo jitahidi sana kubadilika kijana. Nilikuachia kwa mimi binafsi, nilikuachia kwa sababu uliingia na pointi nzuri, ndio maana nikaacha. Lakini umekuja sio mbaya, hayo ni maono yako.
Ameridhika, yeye hana noma. Ila tu anakuambia mishangazi saa nyingine ndo inajua kulea, kwa sababu shangazi tayari kwanza anakulea. Wewe hela yako ile kidogo uliokuwa unaipata ungejenga, afu yeye angeendelea kukusogeza sogeza. Unajua mishangazi eh?
Mimi sio bwete, mimi mwenyewe mpambanaji, mtafutaji. Kwa hiyo siwezi kufagilia mishangazi.
Okay. Okay.
Yeah.
Don't worry.
Kweli una pop kwa beautiful lady like this one? Eh? Wewe mtu wa fashion, unauza una mambo yako ya mafashion. Huyu kama unavyomuona amekaa kifashionista, hebu bwana wewe. Unaona amevaa kuna mtu amevaa Travolta saizi? Eh? Lakini unavyomuona alivyo fashion. Kwa nini umepop balloon bro?
Maana kwanza nicheke. Yaani sio hata nikwambie vipi. Yaani huyu hapa ni jinsi tu alivyo. Sitaki kumkanyagia wala vipi. Yaani huyu jinsi alivyo tu, aonekana mambo mengi cha kwanza. Ushaona? Aonekana mambo mengi. Yaani jinsi alivyo, japokuwa huwezi kumtafsiri mtu kwa muonekano wake, lakini mimi na huyu hatuwezani. Ushaona? Yaani hatutawezana kabisa, yaani hatutawezana.
Mbona kwa wengine umeficha ficha, lakini ulivyofika hapo ukasema oya, hebu kaa hivi kabisa tai kumulike nikuone. Yaani ulivyokuja kwa huyu hapa moja kwa moja ukaenda huyu hatuwezani. Eh? Hebu jitambulishe, mpe wazifa wako kwanza, alafu muulize swali unalotaka kumuuliza.
Naitwa Nia Pool, ni designer wa mavazi na nywele, natengeneza nguo za manyoa na viatu vya manyoa. Na umri wa miaka 23. Kwanza, kijana hana adabu. Alivyoingia, the way mwanzo nilijua ni kijana fulani hivi atakuwa mzuri, kijana aliyetulia. Lakini baada ya kufika akatukania dada zake na akawatukania mama zake. Kwa kweli imenikwaza. Hii imeniboa. Imenifanya nijisikie vibaya mpaka nimuone kijana fulani hivi. Yaani bado ni kama chizi.
Ni kama chizi, unajua wewe ni umekuwa kama chizi.
Kama chizi, kama amechanganyikiwa. Umeona, angekuwa ni mtu mwenye akili timamu, angeongea vitu vinaeleweka, lakini sio kufika tu 1 2 3. Hawa ni mashangazi. Hakuna shangazi hapa. Umri wangu miaka 23, yeye ana miaka 25, nizidi miaka 2. Anasemaje mimi shangazi?
Na mimi nashangaa pia.
Yaani kwanza nilisubiria nione, sema ni mlimuaisha, why mlimuaisha aje kuvunja baluni yangu?
Mimi sijui hata.
Nilitaka nipasue mwenyewe.
Tukupe lingine upasue.
Nipe nipasue.
Jamani, naombeni baluni, huyu dada hajajisikia vizuri, anaona hajatendewa haki.
Yaani nimechanganyikiwa. Kweli kabisa. Haiwezekani atukanie dada zake.
Ngoja nikakutafutie nani jingine, sawa?
Sawa, nitasubiri wala.
Ngoja nikuachie uendelee kumshauri.
Yaani nitaisubiri kwa haraka kwa sababu umeniumiza. Huyo mwanamke unayemtaka wewe ni usubiri, godi wako atakuja kukubumbia.
Yaani iko vipi? Sikiliza na
Atakubumbia au usikie nisijamaliza. Umenikela. Huwezi tukania dada zako, mama zako.
sikia nikwambie kitu kimoja. Sikia.
Baluni mtapigana.
Sikia, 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 sikia nimwambie mara moja. Unajua hakuna mtu yoyote ambaye anapenda kuambiwa maneno ambayo tofauti ambayo sio ya kusifiwa, hasa nyinyi wanawake.
Okay.
Ushaona? Kwa nyinyi mlikuwa mnataka nikija hapa niseme tu kwamba huyu mzuri yuko hivi, nimevutiwa naye hivi. Mimi nimeongea sifa ambazo naziona na kutokana na muonekano jinsi ulivyo, mimi nimekuona mshangazi kwa mimi.
Huyu kasema hivi, mwanamke ambaye namuhitaji hayupo hapa. Sasa ni akabumbe wa udongo, aje aishi naye, atamfanyia kila kitu. Sisi tumebumbwa na Mungu, hatujabumbwa na mtu. Sasa akabumbe ka kwake.
Kaka, kabumbe mwanamke wako hapa umemkosa, shika baluni.
Halo. Halo wanawake kweli
Ila kabla hujaipasua labda ulikuwa unasema
yani wanawake ni watu ambao wanapenda sana, yani sio niseme vipi. Mwanamke bana usipomsifia mtihani sana.
yeye amesema umetukania dada zake na mama zake na hajapenda. Kama we mwanamke unayemtafuta, kambumbe mwenyewe, usitupe stress.
Mimi sijamtukana mama wala dada. Hata yeye angekuja mwanaume ambaye wa ovyo, lazima angemkanyagia, angemsema, angesema oh wa ovyo, uko rafu, msela nini.
Angemjaji.
Mimi nimeongea ukweli wangu. Kwa hiyo niwasifie tu. Haiwezekani kitu kama hicho. Mimi nimeongea ukweli.
Una mzee?
Una baba?
Nina baba, nina mama, namshukuru Mwenyezi Mungu wote wako hai.
Okay. Sasa usitukane dada zako.
Sijatukana, sijaongea kitu ambacho kinaashiria kwamba hiki ni tusi.
Usitukane dada zako.
Sijatukana.
Tusi ni kwamba mdogo wangu, tusi ni ulivyosema shangazi, mishangazi. Wamekwambia wana miaka 23 hajaona huo ushangazi unaosema wewe.
Au ni atasubiria vitoto vikizaliwa?
Kwa mimi kwangu mimi nakuona mshangazi.
Ndio utasubiri vitoto vikizaliwa.
Kwangu mimi nakuona mshangazi.
Mimi pia nakuona nika
Popo balloon.
Potelea. Potelea mbali, mimi nakuona mshangazi tu.
Umesema ni kamjomba au kambuzi?
kamejinyonga nyonga.
Basi tuishie hapa, tutapigana. Hapa kuna hapa, siku zote hapa kuna kuaga kuna wimbi gumu sana, wimbi baya. Lakini kama nikupongeze kwa sababu hapa tuko kwenye kutafuta mtu ambaye unaweza ukaongea naye mawili matatu. So pale unapoona kabisa mwanamke huwezi mkawa na mawili matatu, hamwezi mkaelewana, unaruhusiwa kuongea kama ulivyoongea. Na kuwa muwazi kwenye mahusiano ni kitu kizuri. Nimependa mlivyosema kwamba hamjapenda hichi, hamjataka hichi. Tusameeni kwa kusema mshangazi. Unajua hajajua kutofautisha kwa sababu alikuwa hajui miaka yenu. Msameeni. Kaka tusamee sana kama tumekuuzi. Hii ni katika 1 na 2 katika Love or Pop Balloon in Tanzania.
Asanteni jamani.
Kwa hiyo sisi tukushukuru sana. Tunasikitika. Mimi binafsi nasikitika kwamba umesema katika wote hapa hukuona hata mmoja kazi iliyofanya ni bure.
Sure.
Nitajitahidi. Umesema tu niangalie watu ambao sio mashangazi, mamodo walioenda hewani watari.
Yeah, kabisa. Kabisa ni watoto wakali yani ambao mimi naona kabisa yani kwamba huyu hata nikipoa naye tunaenda sehemu fulani, tips wapi tunapoa.
Mnapoa.
So unajua mwenyewe bado kijana, bado mdogo. Yeah, hivyo yani. Yeah.
Hizo hela za kupoa na huyo mtoto anazo?
Ameuliza, naomba umsikie, naomba umsikie.
Sasa unanichukuliaje? Mimi mwenyewe unanionaje? Unanichukuliaje yani kwa mfano?
Hizo pesa za kupoa na huyo mtoto kutoka maout sijui manini unazo?
Pesa ipo, si mimi natafuta, pesa inatafutwa.
Mbona uko lafu, yani uko na shalu, yani uko lafu.
Natafuta. Hiyo kawaida kwa rafu, sinaingia saluni muda wote.
Ungekuwa uko na pesa basi ungekuwa smart. Bro, ni ungekuwa smart.
Smart vipi? Mimi
Kwa hiyo hapa hayuko smart.
siko smart.
Hapana. Shati imepauka eti.
Udada kweli kachanganyikiwa. Shati imepauka, shati mpya nimechukua leo dukani imepauka.
Ya, nimechanganyikiwa ndio maana nakwambia geuka, geuka uone shati limepauka kwa mgongo.
Huyu kachanganyikiwa huyo.
Hebu geuka, imepauka mgongo wapi?
Yes, imepauka kwa mgongo, mwangalie kwa juu.
Kwa sababu nimemkanyagia, kwa sababu nimemkanyagia, ana lolote.
Hapana cha kukanyaga.
Wewe nimekukanyagia ndio maana unaongea hivyo.
Hakuna cha kukanyaga.
Basi, basi, basi. Hapa nilimekwambiaje hapa kuwa siku zote upande huu kuna energy.
Ana lolote.
Yaani shetani anakaga maeneo haya hapa. Upande huu. Kwa hiyo nipende kukushukuru kwa kuja. Umetoa sifa zako ambazo za mtu unayempenda. Sisi kama Love or Pop in Tanzania tutahakikisha tuna sagura sagura masingo wa aina hiyo, na tutakuita tena inshallah. Pole sana, lakini pia ongera kwa kuwa muwazi.
If Allah wishes.
Unapochagua pisi kaka, usipindishe.
Kabisa.
Ni mambo ya kuchui chui chui mpaka utakapompata. Jamani, karibu sana. Naomba utuage wakati ukielekea hapa.
Mmenikosa. Mishangazi.
Akatafute mtoto mwenzake.
Yes.
Hivi unamwona huyo ni mtoto?
Akatafute hiyo rika yake. Si nataka young, still young, na maana ni mdogo, umri mdogo, na maana labda anataka miaka 18, 20. Sasa hiyo miaka bado mtu sijui nini, hajui chochote huyu.
Kitu kingine nilichokigundua, huyo mkaka sikutaka kuongea, anaonekana ni mragai. Kwa shazoea vile vitoto vya shuleni, haya anavipa chipsi, ana malengo ya kuishi na mwanamke ndani. Kwa anataka vile vya chipsi yai moja ndio vya kuishi navyo.
Jamani, kila mtu ana yake moyoni kwamba kijana wetu gentleman wangu niliyomleta anataka vitoto vidogo vidogo avilagai. Ndio maana akaona nyie ni mashangazi. Wapi? Ila pale katukosea jamani. Na maana ametuita wote mashangazi. Wote hapa sisi ni mashangazi jamani. Tujaribu kuji unshangazi. Ladies and gentlemen, kama unavyoona hiyo ndio show yetu ya kijanja na inaendelea. Mambo ni moto, mambo ni wembelu wembelu. Kazi yetu tunahakikisha wewe ambaye ni mpweke, uko single, tunakutafutia mwenza wako. Usikose kuangalia show yetu ambayo kila siku inakuja na vitu vipya, na kama unavyoona leo wasichana wangu wamebaki wapweke. Bado ni masingo, kama kuna masingo maza, masingo shangazi. Sasa hawa ni Shangazi, and we have Masingo Shangazi in the house. Ladies and gentlemen, tuonane next time ambapo tutakuwa tumekuletea vitu vingi vingi vizuri. Lakini kumbuka, kama wewe unataka kushiriki kwenye show yetu ya kijanja ya Love or Pop a Balloon in Tanzania, tutafute kwenye social media zetu na tutahakikisha umefika hapa na umepata mwenza wako. See you next time guys. It's one and only Gladness Kifaluka. Bye.